You are watching Yagomba TV. Please subscribe.
Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini kumbushe tu kwamba unaweza kanitafuta kupitia 0762956366. Na leo hii tunataka tujifunze jinsi ya kupika ugali. Na ugali huu ni ugali wa aina ni kutumia unga ambao ni unga wa sembe. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Yagomba TV, hapo unajifunza ujasiriamali. Kwa hiyo ukisubscribe channel yangu umetendea haki. Wapo watu wengi ambao hawajui kupika ugali. Wapo. Kwa hiyo hii hapa ni faida yao. Kitu cha kwanza kwenye ugali, mtazamaji wa Yagomba TV, inabidi uwe na vifaa vifuatavyo. Cha kwanza ni kitu unachokiona ni sufuria ambalo ndio hilo, lakini maji, jiko lenye mkaa, na utaweka maji. Hatua ya kwanza utaweka maji. Hii unaona ni hatua ya mwisho kabisa. Utaweka maji kwenye jiko la kwenye nani yako, kwenye sufuria lako. Ukishaweka maji, basi baada ya hapo unaacha nachemka. Akishachemka unaweka unga. Hapa ni hatua ambayo nilikuwa nimeweka unga. Baada ya hapo kuweka unga, unaacha kwanza chemke chemke ikiwa na unga. Unaweka unga kiasi, usiweke unga mwingi, kwa sababu ukiweka unga mwingi na maji ni machache itatengeneza mabonge mabonge. Kwa hiyo baada ya hapo ikishachemka kwa muda kama dakika 5 au dakika 6 mpaka 7, 8, 9, 10, inategemeana pia na kasi ama joto la yani mkaa wako uko namna gani. Kwa hiyo unaanza kusonga. Ni rahisi sana ambayo mtazamaji wa Yagomba TV unaweza ukaweza kusonga, lakini kuna namna ya kuweza kusonga. Kama unahitaji uwe mwepesi, basi maji kidogo na lazima yawe mengi kidogo, lakini kama unahitaji uwe mgumu, basi maji utakayoweka hakikisha kwamba yanakuwa ni si mengi kiasi hicho. Lakini tegemeana na watu wangapi ambao unaweza ukawapikia ugali, ama ni mwenyewe peke yako ama sio peke yako. Kwa hiyo hii hatua unaona hii inajaribu kuchanganya unga vizuri na maji yale yaliyopo hiyo, ili ugali uweze kuiva sehemu zote, sehemu za pembeni, sehemu za chini zaidi. Kawaida, kwa sababu joto linakaa chini, joto linakaa chini huku. Kwa hiyo unapokuwa unaogeuza ugali unasababisha uweze kuiva vizuri. Hii ni njia rahisi ya kuweza kupika ugali, na ni vizuri sana ukawa na kitu kama hichi, kifaa kama hichi. Ni mbanio huu. Huu unakusaidia wewe usiweze kupata madhara ya kuweza kuungua kwa wale ambao wanaopika ugali. Kwa hiyo hii nasonga mwenyewe mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo usione kwamba namna gani nasonga mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikuonesha kwamba unaweza ukajifunza pia hata wewe kusonga ugali. Lakini inategemea na ugali unaosonga. Na inawezekana ukawa unataka labda kuchanganya labda na unga mwingine, kwa mfano labda unga wa muhogo. Kwa hiyo unaweza kuchanganya kiasi kiasi, nusu kwa nusu, na ukapika ukapata ladha ya muhogo. Lakini hii ni peke yake tu ambayo unaiona mtazamaji wa Yagomba TV. Na ili kufahamu kama ugali huu umeiva au hujaiva, utajuaje? Jinsi ya kuweza kufahamu, ukiangalia kabisa hivi utaweza kuona kwamba unakuonyesha kabisa kwamba ugali sio mbichi, umeiva. Utaona umeng'aa zaidi, lakini pia umekuwa mgumu, una ugumu na unavutia hata kwa kuweza kuangalia kwenye macho. Ujue moja kwa moja ugali huo umeweza kuiva, lakini pia unatoa harufu fulani hivi ya kuiva. Hiyo moja kati ya ishara. Hata mtu ambaye yuko jirani, yuko sehemu zingine, anaweza kaona akasikia harufu fulani ka ugali kameiva, unakuta kweli iko hivyo. Lakini kama moto, angalizo, kama moto hauko vizuri, ugali wako hauwezi kuiva vizuri na utakuwa ugali wako kama una ubichi hivi. Kwa hiyo hauwezi kufaa kwa kuliwa kama ni mbichi sana. Lakini kama sio mbichi, basi epuka sana kuweka maji ya baridi. Kitu kingine cha kuweza kuzingatia, ukiweka maji ya baridi unaupoza ule ugali, kwa hiyo unasababisha ugali wako usiweze kuiva vizuri. Hapa naendelea, ni hatua hii ya mwisho kabisa mtazamaji wa Yagomba TV, ambayo ni ya upishi wa ugali. Hakikisha mtazamaji wa Yagomba TV umesubscribe kabisa YouTube yangu channel, kwa sababu kuna mafunzo mengi ambayo utajifunza zaidi. Kila mmoja na uwezo wake. Kuna mwingine wana majiko ya gesi, kwa hiyo unaweza kupikia kwenye gesi. Kuna wengine na majiko ya mchina wanasema, unaweza kupikia pia huko. Kuna wengine wanapikia kuni. Kwa hiyo vyovyote vile unaweza kupika ugali wako na ukaiva, ili mradi moto uwepo wa kutosha. Hii ndio hatua ambayo nilikuwa nakwambia ya kuweza kupika ugali. Mpaka hapa nakiangalia hapa naona ugali wangu umeiva. Sasa hatua inayofuata Ni kuchukua chombo ambacho naweza kukihifadhi. Chombo ambacho naweza kuhifadhi baada ya kuna nini, kuna hii hapa, hii ni hot pot. Unachukua na hot pot yako, mtazamaji wa Yagomba TV, hakikisha hot pot yako ni safi. Basi baada ya kumalizisha, basi unaweza kupakia kwenye hot pot yako. Kwa hiyo hapa ni tayari umeweza kuiva kwa ajili ya kuweza kwenda kuliwa au kwa ajili ya chakula kwenda kula. Kwa hiyo hivi ndio namna unaweza kupika ugali wako, mtazamaji wa Yagomba TV. Hakikisha umesubscribe kupitia YouTube yangu channel na mafunzo hayo unapata for free. Ukisubscribe mimi umenitia moyo sana. Asante sana na endelea kuangalia Yagomba TV.
You are watching Yagomba TV. Please subscribe.